Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah, nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Amma ba'd, watukufu Islam, tukiendelea kuzungumzia juu ya suala zima la kusaidiana na hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, na sio kudhulumiana au kufanya mambo ya upunjaji katika masala ya mizani na vipimo. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kuendelea katika kutufahamisha juu ya suala hilo na umuhimu wake, akatwambia wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mwenyezi Mungu, wallahu fi auni al-abdi, Mwenyezi Mungu anakuwa anamsaidia mja, ma kana al-abdu fi auni akhihi, wakati ambao ule mja anakuwa yeye karibu na kusaidia watu, kusaidia wenzake. Kwa hiyo unapokuwa wewe na tabia ya kuwasaidia Waislamu wenzako, waumini wenzako, rafiki zako, wowote, kama ni watu wa karibu yako, kama ni watu wa mbali, madhali ni Waislamu wenzako, kwa sababu Waislamu wenzako ndio ambao wakusaidiwa zaidi. Maana usio unawaacha Waislamu wenzako kuwasaidia, unaenda kwanza mtu ambaye sio Muislamu. Sio vibaya kumsaidia mtu ambaye sio Muislamu, lakini inapaswa kwanza kuwaangalia watu wako wa karibu ambao ni watu wa dini ya Kiislamu, na hasa hasa watu katika familia yako. Leo wapo baadhi ya Waislamu wao wanapokuwa na hali nzuri tu, basi wanawaacha Waislamu wenzao, hata kwenda kuwasaidia wanashindwa. Wao wanaondoka, wanatafuta mahala pengine, na pengine anahama mji na anahama mtaa. Kwa nini? Kwa sababu yeye ati amepata kipato, kwa hiyo wakati wa kusaidia kwake haupo. Sasa kumbe sivyo tunavyoelekezwa na dini yetu na Uislamu wetu. Mathalan, huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sio kwamba katika kumsaidia Muislamu mwenzako ni lazima uwe bilionea au uwe na tajiri, uwe na mali nyingi. Sio lazima. Wewe ukichukua chupa za maji tu baada salati al-maghribi au kabla watu hawajasali salati al-maghribi, ukenda katika msikiti ukakaa ukawagaia Waislamu kila moja chupa ya maji ndogo, hata ile ya 200 300, wewe una fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu yule ikiwa ataifungua saumu yako kwa kile ambacho ulichomsaidia wewe, thawabu za ile saumu yako unapewa wewe, mbali ya thawabu ulizonazo kwenye saumu yako na zile za kumsaidia yeye maji akafuturu, au ukachukua tende mathalan ukenda kugawa ukazifunga kwenye kama tatu tatu tano, ukazifunga kwenye karatasi ukaenda ukawapa Waislamu wenzako, basi wewe tayari una fungu kubwa mbele ya Allah na tayari wewe umeshasaidia Waislamu wenzako. Na jambo hili la kusaidia watu tuliangalie, watukufu wa Islam, katika Qur'an, namna Mwenyezi Mungu mitume wake walivyofanya jitihada ya kuwasaidia Waislamu wenzao, namna Allah alivyowanyanyua. Tuanze kwa Mtume Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam, katika aya ile ndani ya suratu Yusuf kama aya 36 hivi, kama sikosei, Allahu Mwenyezi Mungu ndo anajua zaidi, aya 36 35, Allah anasema wadakhala ma'ahu sijna fatayan, na alipoingia mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Yusuf alayhi salam gerezani, wakati anaingia Nabii Yusuf alikuwa na vijana wawili anaingia nao pamoja katika gereza. Qala ahaduhuma inni arani a'siru khamra, mmoja yule akasema mimi naota namkamulia nani mfalme kinywaji, pombe, ulevi. Waqala al-akhar inni arani ahmilu fawqa ra'si, hakangu mimi nimeona ndani ya usingizi wangu katika juu ya kichwa changu nimebeba mikate. Inni ahmilu fawqa ra'si khubza ta'kulu at-tayr min, ta'kulu at-tayru min, ile mikate ambayo nimebeba katika kichwa changu wanakuja wadudu wanakula.
Nabina bitawilihi inna naraka minal muhsinin, ewe Yusuf, emu tunakuomba utupe fasiri ya hizi ndoto zetu, hakika yetu sisi tunakuona wewe ni mwema. Sasa maulama wanawazuoni katika kuingia na kuizamia aya hii wakagundua kuna jambo kubwa hapa. Kwa nini hawa watu wa Nabii Yusuf, hawa watu ambao walikwenda nao Nabii Yusuf ndani ya gereza, kwa nini walitamka haya maneno, inna naraka minal muhsinin, hakika sisi tunakuona wewe ni miongoni, ni katika watu wema? Wanasema siri ya hapa ni kwamba walimuona huyu Nabii Yusuf kwamba walimfahamu ni mtu mwema, kwa sababu Nabii Yusuf alipopelekwa tu katika gereza siku ile ya kwanza, wanasema wanachuoni walipozama katika tafsiri ya kuifafanua aya hii, wanasema Nabii Yusuf akaanza kulisafisha gereza, maana alikuta hali ya gereza ni chafu, hali ya gereza chooni ukenda msalani hakuendeki, kila mahala pako ovyo. Nabii Yusuf akafanya usafi, akawasafishia Waislamu na waja waliokuwemo kwenye gereza mule, akang'arisha gereza likawa zuri. Kwa hiyo hekima yake ndio siri ya haya maneno walioyasema hawa, inna naraka minal muhsinin, hakika wewe tunakuona sisi ni katika watu waliowema, kwa sababu alifanya huduma hiyo ya kuisafisha gereza. Ni msaada hiyo, ndugu zangu ni Waislamu, huo ni katika msaada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu kwa kusaidia jambo lile, Mungu namna gani alivyofanya? Allah alikuja akamnyanyua Nabii Yusuf akawa ni mfalme wa Misri, waziri wa Misri, kwa jambo lile tu la kuwashughulikia watu, alikuwa anawasaidia. Tena wanasema wanachuoni, si wakusaidia hiyo kusafisha gereza tu, la, bali alikuwa anawasaidia watu. Mtu akiumwa anamsaidia mule mule gerezani, katika hali yoyote anayokuwa nayo anamsaidia. Watu wakipata matatizo mule mule gerezani anawatatulia shida zao. Kwa hiyo Allah kwa namna ile ya kuwa na hudumu ya kuwasaidia watu, Mungu alimnyanyua Nabii Yusuf akamfanya ni waziri wa Misri. Watukufu Islam, si kwa Nabii Yusuf tu alayhi salam, tumwangalie Mtume Musa alayhi salam. Baada ya kuwanyosheleza wale wanawake ambao walikwenda kushota maji, walikuta kisima kimezungukwa na watu, na wao ni wanawake, hawawezi kusogea pale, pana wanaume wengi, hawawezi kwenda kuvamia. Wakawa wamejitenga pembeni, na kwa sababu ilikuwa kile kisima funiko moja ndio liko wazi, watu wanashota, huku moja limeshindikana kufunuka. Ndio maana Mungu ndani ya Suratul Qasas akasema fasaqa lahuma, alipowanyoshelezea wanawake wawili hao Nabii Musa alayhi salam, thumma tawalla ila dhilli, kisha akaenda mahala akakaa Nabii Yusuf, akarudi mahala katika kivuli akakaa. Alisaidia pale Nabii Yusuf. Wanasema wanawachuoni wanaopokea habari hii katika sura hii Suratul Qasas, wanasema Nabii Yusuf kwa nguvu alizo Nabii Musa alayhi salam, kwa nguvu ambazo amempa, alikwenda akalifunua lile funiko kwa nguvu zake. Pia baada ya kulifunua funiko lile, akachukua ndoo zao Nabii Musa alayhi salam akawashotea maji wale wanawake. Wema ule aliofanya. Aya hii Mungu anasema thumma tawalla ila dhill faqal, kisha akasema Nabii Musa, Rabbi, e Mola wangu, inni lima anzalta ilayya min khairin faqiri. Akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, mimi ni mhitaji wa kheri kutoka kwako, mimi ni fakiri, sina chochote, mimi nakutegemea wewe Mwenyezi Mungu, wewe ndio akunisaidia. Angalia Allah alichokifanya kwa mtume huyu Musa alayhi salam, kwa wema aliyoufanya kuwasaidia wanawake wale. Waliporudi wale wanawake, mzee Nabii Shuaib aliwauliza watoto wake, mbona leo mmewahi kurudi wanangu, kuna nini? Watoto wakamweleza, baba, tulimpata mtu mwema na akatusaidilia. Angalia jaza Mwenyezi Mungu aliyokuja akampa kwa ule Wema aliofanya wa kusaidia watu, Allah jazaa aliyokuja kumpa Mtume Musa alayhi salam, alimjalia mmoja katika watoto wa Nabii Shuaib akawa ndio mke wake. Kwa hiyo hii, ndugu zangu Waislamu, ni siri ya mtu anaposhikamana na jambo kubwa la kuwasaidia wenzake katika maisha. Mungu atamnyanyua tu, Mungu atamnyanyua tu mtu huyo hapa duniani na kesho akhera. Tunamuomba Mwenyezi Mungu insha Allah kwa hayo atujalie kila la kheri, atujalie tuwe miongoni mwa waja wake ambao ni wenye kupenda kusaidia watu, tena bila ya kujionesha kwa hao watu au bila ya kujionesha na kutaka sifa. Mwenyezi Mungu insha Allah atufanyie kila la kheri katika maisha yetu na atujalie tukamilishe mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa salama na amani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.